Karibu kwenye taarifa zetu za kutoka mashinani, naitwa Wanjiru Gosho. Wakazi wa Mombasa wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maji unaotarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka huu. Kulingana na Abdurahim Heri kutoka shirika la maji kaunti hiyo ni kuwa mradi huu ambao umefadhiliwa na serikali kuu kwa ushirikiano na shirika la maendeleo la eneo hilo unatarajiwa kutumia shilingi milioni 170. Heri aliongeza kuwa mradi huo unanuia kupunguza upungufu wa maji ambao umekuwa ukishuhudiwa kwa muda mrefu eneo hilo. Kwingineko, serikali imekaza kamba kuwatafuta majambazi ambao wanaendeleza uhalifu upande wa Kapendo. Wakazi na maafisa wa polisi wamekuwa wakivamiwa kwa ghafla na kuuawa kinyama. Kamishna wa Bonde la Ufa George Natembeya aliwasuta wanasiasa wanaohusika katika shughuli zima ya uhalifu huo. Natembeya aliongeza kuwa maafisa wa polisi wataendelea kushika doria eneo hilo na wahalifu watakaokamatwa watachukuliwa hatua za kisheria. Alisema haya siku moja tu baada ya mbunge wa Tiaty William Kamket kukamatwa akihusishwa na uhalifu huo, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Naibu Rais William Ruto alikiri kuwa chama cha Jubilee kimevunjika kutokana na siasa za handshake. Ruto alisema haya alipokuwa amekutana na wasimamizi wa kaunti kutoka kaunti ya Mandera. Ruto alimlaumu kinara wa ODM Raila Odinga kwa masaibu ambayo yanashuhudiwa ndani ya nyumba ya Jubilee. Naibu Rais alisema kuwa Raila aliingia ndani ya serikali na kuikoroga. Nikimalizia, waziri wa uchukuzi nchini Zimbabwe Joel Biggie Matiza alifariki kutokana na makali ya korona alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Kifo chake kilithibitishwa na msemaji wa serikali Nick Mangwana na kumtaja Matiza kama mtu mkakamavu na mwenye bidii. Matiza ni waziri wa nne kufariki kutokana na makali ya korona nchini humo. Kufikia sasa Zimbabwe imerekodi zaidi ya visa 30 vya korona na kuthibitisha vifo zaidi ya 900. Nikiripotia Look Up TV, mimi ni Wanjiru Gosho.